Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, nikwambie uko sehemu sahihi. Cha kufanya bonyeza neno subscribe, like, lakini pia usiache kucomment kwenye video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho wa raundi ya pili, ambapo michezo ya awali imeweza kupigwa katika viwanja mbalimbali, ambapo Yanga alikuwa nchini Tunisia akikabiliana na US Monastir na aliweza kupokea kichapo cha bao 2-0. Mchezo wa TP Mazembe uliweza kupigwa nchini Kongo, ambapo Mazembe aliweza kutumia vema kabisa uwanja wake wa nyumbani na kuibuka na ushindi wa goli 3-1 katika mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho. Sasa Februari 19, mchezo wa pili kwa raundi ya kombe la shirikisho unaenda kupigwa, ambapo Yanga jijini Dar es Salaam atakuwa akimkaribisha TP Mazembe kwenye uwanja wake wa nyumbani, ambapo Yanga tayari wameshauita Super Sunday, ambao ni mchezo wa pili wa klabu ya Yanga kuelekea michuano hii ya kombe la shirikisho. Nabi ameweka wazi utimamu na ukakamavu wa wachezaji kwenye kikosi chake kuelekea mchezo huu wa pili, lakini watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi juu ya usajili wa beki wao kisiki mwenye asili ya Mali. Hapa nikiwa namzungumzia Mamadou Doumbia ambaye hajaonyesha kiwango bora mpaka sasa tangia asajiliwe kwenye kikosi hichi cha Yanga sawa na walivyokuwa wakimdhania. Nabi ameendelea kusema kwamba anaendelea kumpima Mamadou Doumbia. Mashabiki wa Yanga wanataka kumuona beki wao mpya Mamadou Doumbia akikiwasha dhidi ya TP Mazembe. Kocha Nasreddine Nabi amelijibu hili kuwa sio kila mchezaji aliyesajiliwa na timu hiyo ataanza kucheza kwa haraka, ambapo Mamadou Doumbia anaendelea kupimwa taratibu kujua falsafa za timu hiyo. Nimeona watu wanaongelea sana kuhusu mchezaji wetu mpya Mamadou Doumbia. Sio kila mchezaji akiletwa basi ataanza kucheza kwa haraka. Huyu ni beki wakati ile eneo ni eneo ambalo linahitaji utulivu na ukakamavu zaidi kumuingiza mtu mpya. Tunafanya kazi kubwa sasa kumfanya Mamadou Doumbia azoee. Wakati wake tukifika atacheza tu, akishafanikiwa kucheza kama tunavyotaka, huyo ni mshambuliaji ambaye anaweza kuja na kumpa nafasi haraka. Profesa Nabi ameweka wazi kwamba ni namna gani wanaendelea kumpima au wanaendelea kumpika mchezaji huyu ambaye aliweza kusajiliwa kutoka Mali na alikuwa ni kipenzi cha watu wengi, kwa maana ukiangalia rekodi zake alikuwa ni beki wa chani, alikuwa ni captain wa timu ya Mali. Lakini bado Nasreddine Nabi ameendelea kusisitiza na kusema anaendelea kumpa wasaa na wakati mwingine tena aendelee kufanya mazoezi na kuendelea kumuonesha ubora aliokuwepo nao, kwa maana mpaka sasa bado hajaweza kuingia kwenye falsafa ya kikosi cha wanayanga au kwenye falsafa ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga Profesa Nasreddine Nabi. Lakini Cedric Kaze ameendelea kuzungumza na kusisitiza kwamba bado uwezo wa Mamadou Doumbia mpaka sasa unaendelea kuridhisha, kwa maana mazoea na kukizoea kikosi kumeendelea kuongezeka, kwa maana kila siku amekuwa akiingia kwenye falsafa taratibu kuendana na mahitaji yanayotakiwa kuyakamilisha kama beki wa kati kwenye kikosi cha Yanga, kwa maana kocha mkuu amekuwa akisisitiza majukumu yake yeye yanahitaji utulivu na umakini zaidi kusudi aweze kumpa nafasi beki huyu mpya mwenye asili ya Mali Mamadou Doumbia ambaye amesajiliwa katika upande wa dirisha dogo katika klabu ya Yanga. Na ameweka wazi pia kwamba ni namna gani anaendelea kumpima na kuona uwezo wake kuelekea mchezo wa TP Mazembe. Amesema huenda akaanza kama atakuwa ameingia kwenye mifumo na kuonesha kabisa ubora ambao kocha mkuu wa klabu ya Yanga anauhitaji kuelekea mchezo huo, lakini amesema pia tusishangae kuona anaanzia benchi kwenye mchezo huo dhidi ya TP Mazembe, kwa maana yeye anachokiangalia sio status ya mchezaji, anaangalia ubora na quality na falsafa ambayo anaenda nayo katika mchezo wa usiku husika. Yanga imeendelea kuonesha kampeni ya dhati mtahani, mtandaoni, lakini pia na maeneo yote ya matawi yote ya klabu ya Yanga wameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji morali, nguvu na shauku ya kujaza uwanja wa Mkapa kusudi timu yao iweze kufanya vyema kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho katika raundi ya pili, ambapo tayari wameweza kupoteza mchezo wao wa kwanza, tayari wanaenda kuusha karata yao ya pili katika mchezo huu dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 19 majira ya saa 1 mwaka 23. Afisa habari wa klabu ya Yanga ameendelea kuzungumza na kusema kwamba nguvu ya mchezaji wa 12 inahitajika sana na wanawaomba kwa moyo mkunjufu Waendelee kujitoa kama washabiki na wapenzi wa klabu yao kuja kuujaza uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapo siku ya Jumapili ambayo itajulikana kama Super Sunday. Amewaomba wachezaji waendelee kuonesha nguvu, kwa maana washabiki watajitokeza kwa ajili tu ya kuhitaji kupata pointi 3, huku Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ameweka milioni 5 kwa kila goli litakaloweza kupatikana kwenye mchezo huu dhidi ya TP Mazembe, ambapo Yanga atakuwa yuko nyumbani akimkaribisha Mazembe kwenye upande wa kombe la shirikisho. Kama ni mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi kwenye chaneli zetu pendwa, basi nikwambie huko sehemu sahihi zaidi cha kufanya, bonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kubonyeza neno like, comment, lakini pia usiache kubonyeza button ya share kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na chaneli hii pendwa ya Arena Sport, lakini bado kitufe cha subscribe akijawa subscribe, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, itakuja alama ya kengele, weka notification kusudi uweze kupata taarifa zote kabisa za video zetu zinapokuwa zikawekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye masimulizi haya ya michezo, Ngoswe Brand. Until next time, sina la ziada tena, nikutakie wakati mwingine na masaa mengine. Bye bye. Sina la ziada tena, nikutakie wakati mwema. Asante sana.